Karibu katika ulimwengu ambapo kila sauti ina maumivu na kila simulizi ina funzo la kipekee. Hapa ndipo ukweli unaposimuliwa bila woga na siri zilizozikwa kwa miaka mingi zinafukuliwa. Wewe unayesikiliza sauti hii sasa umekuwa sehemu ya familia kubwa. Hapa ni BBV Stories. Tunakuletea simulizi za maisha, dhuluma, upendo na haki zinazochelewa lakini hazipotei. Ili usipitwe na mwendelezo wa hadithi hizi zinazosisimua mwili na roho, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na usisahau kuwasha kengele ya taarifa. Maoni yako ni muhimu kwetu. Tuambie, simulizi hii imekugusa vipi kwenye sehemu ya comment. Baki nasi, kwani hapa BBV Stories kila hadithi ni safari ya moyo wako. Story. Mimi ni msimulizi wako Victor Rashid. Leo nakuletea kisa ambacho kitazitikisa hisia zako, kisa kitakachokufanya utafakari maana ya ubinadamu na ukatili wa mfumo wa sheria pale unaponaswa na mtego wa chuki na kijicho. Hii ni hadithi ya kijana Bright, kijana aliyekuwa na ndoto, kijana aliyempenda mke wake Neema kwa roho yake yote. Lakini ndani ya sekunde chache, alfajiri moja ya damu, maisha yake yaligeuka kuwa majivu. Je, unaweza kuvumilia miaka 15 gerezani kwa kosa usilolijua? Je, utafanya nini ukigundua kuwa wakati wewe unatafuta haki, mke wako, kimbilio lako la pekee, amekata tamaa na kuchagua kitanzi? Sikiliza kwa makini simulizi hii ya kusisimua na ya kusikitisha niliyoandika kwa ajili yako. Huu ni mwanzo wa safari ya maumivu, usaliti na haki iliyochelewa. Hii ni Hukumu ya Majivu, sura ya kwanza, Alfajiri ya Damu. Karibu tusafiri pamoja. Baridi ya alfajiri katika kijiji cha Kibaoni haikuwa baridi ya kawaida. Ilikuwa ni baridi inayopenya mifupani, baridi iliyobeba uzito wa siri ambazo ardhi ilikuwa imekataa kumeza. Bright alikuwa amelala kwenye kitanda chake cha mbao, akisikiliza mlio wa mbali wa maji ya mto yakigonga mawe. Pembeni yake, Neema alikuwa amepumua kwa utulivu, kifua chake kikipanda na kushuka kama wimbi la bahari tulivu. Bright alimtazama mke wake, mwanamke aliyekuwa nuru ya pekee katika maisha yake ya ufukara, na akahisi moyo wake ukijawa na shukrani. Walikuwa wameoana kwa miaka 2 tu, na ingawa hawakuwa na watoto bado, tumaini la kesho lilikuwa chakula chao kikuu. Lakini utulivu huo uliingiliwa na sauti iliyomfanya Bright asimame nywele za mwili. Juu ya paa la nyumba yao, bundi mmoja mweusi alikuwa akitoa sauti ya huzuni. Huu, huu, sauti ambayo katika kijiji cha Kibaoni ilijulikana kama tarumeta ya kifo. Ghafla, kishindo kikubwa kilisikika kutoka nyumba ya jirani, nyumba ya mzee Zakaria. Ilikuwa ni sauti ya mlango ukivunjwa na yowe la kukata tamaa ambalo liliipasua hewa ya asubuhi. Bright aliruka kutoka kitandani. "Neema, amka!" Alimtikisa mke wake ambaye aliamka kwa mshtuko, macho yake yakiwa yamejaa hofu. "Kuna nini mume wangu?" Neema aliuliza, sauti yake ikitetemeka. "Sijui, lakini sauti inatoka kwa mzee Zakaria. Ngoja nitoke nje nikaone." Bright alifungua mlango. Alipopiga hatua moja tu nje, harufu ya kwanza iliyompokea haikuwa harufu ya udongo mbichi, bali ilikuwa harufu ya shaba, harufu ya damu mbichi. Alitazama chini na moyo wake ulistama. Kwenye kizingiti cha mlango wake kulikuwa na shati ndogo ya rangi ya bluu, shati aliyokuwa amevaa Baraka, mtoto wa miaka 6 wa mzee Zakaria. Shati ile ilikuwa imeloa damu kiasi cha kuloa udongo wa chini. "Mungu wangu!" Bright alipiga kelele akirudi nyuma na kugonga ukuta. Kabla hajapata muda wa kufikiri, kundi la watu lilikuwa tayari linaingia uwanjani kwake. Mzee Zakaria alikuwa amebeba mwili wa mwanawe ukiwa umelegea kama tambara la deki, shingo yake ikiwa na alama za vidole vilivyomnyonga bila huruma.
Ni yeye. Bundi amelia juu ya nyumba yake. Mzee Mateso alipiga kelele. Bright ametoa kafara mtoto huyu. Damu iko mlangoni kwake na roho ya mauti imepiga kambi hapa. Bright alijaribu kusema, Mzee Zakaria, niamini, mimi sijatoka nje tangu jana. Hii damu sijui imefikaje hapa. Lakini maneno yake yalikuwa kama sauti ya mbu mbele ya dhoruba. Chuki ilikuwa imesambaa kwa kasi kuliko moto wa nyika. Uliua mwanangu kwa sababu nilikataa kukuazima ng'ombe wangu? Mzee Zakaria aliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa uchungu uliopitiliza. Uliamua kunilipa kwa damu ya mwanangu wa pekee? Hapana mzee wangu, hapana. Bright alipiga magoti, machozi yakimtiririka. Neema alitoka nje na kujitupa mbele ya mume wake. Ndugu zangu, mume wangu hawezi hata kuua kuku. Angewezaje kumgusa mtoto wa Zakaria? Mtego? Mzee Mateso alicheka kicheko cha kishirikina. Tazama viganja vyake. Bright alitazama mikono yake. Kwa mshangao wa kutisha, viganja vyake vilikuwa na mabaki ya damu iliyokauka. Alfajiri hiyo haikuwa mwanzo wa siku mpya, bali ulikuwa usiku mrefu wa miaka 15 uliokuwa unaanza kuifunika roho yake.